Ishi kitofauti, ishi kifalme. Nunua laini mpya ya Royal kutoka Halotel leo na upate punguzo la zaidi ya 70% kupiga simu ndani na nje ya nchi. Internet yenye kasi zaidi na bila kikomo kwa mwezi mzima. Dakika 420 kupiga simu mitandao yote.
Halotel, pamoja katika ubora.
Taasisi ya HakiElimu imesema licha ya mafanikio mazuri waliyoyabaini katika sekta ya elimu ikiwemo udahili kwa wanafunzi wa shule za msingi na sekondari, lakini bado kuna changamoto zinaikabili sekta hiyo kutokana na kukosekana kwa uwazi unaosababishwa na mwingiliano wa Wizara ya Elimu, Sayansi na Teknolojia, Wizara ya Afya, Maendeleo ya Jamii, Jinsia, Wazee na Watoto pamoja na Wizara ya Tawala za Mikoa na Serikali za Mitaa. Hayo yamesemwa Aprili 24 mwaka 2019 na mkurugenzi mtendaji wa taasisi hiyo Dr. John Kalage.
Ni kuongeza uwazi wa upangaji wa bajeti ya sekta ya elimu, au kwa Kiingereza tungesema ni classification of the education sector budget. Tutakumbuka kwamba sekta ya elimu, bajeti ya sekta ya elimu inatekelezwa na wizara tatu. Iko Wizara ya Elimu, Sayansi na Teknolojia, iko Tamisemi, lakini pia Wizara ya Maendeleo ya Jamii, Jinsia, Wazee na Watoto. Kwa hiyo sasa wakati mwingine kwa sababu ya upangaji huu, wakati mwingine inakuwa vigumu kufuatilia kwa karibu na kuweza kujua ni kiasi gani hasa kimetengwa kwa ajili ya sekta ya elimu ambacho kiko kwenye wizara hizi zote tatu. Kwa hiyo tunafikiri kwamba labda ili kuongeza uwazi na uwajibikaji na ufuatiliaji wa utekelezaji wa bajeti, ni vizuri hii bajeti na mpango wa utekelezaji wa mipango mbalimbali kwenye sekta ya elimu vikawekwa pamoja. Kwa hiyo ni rahisi kuona kwamba tunazo pesa kiasi hiki kwa ajili ya sekta ya elimu ambazo zitafanya mambo haya. Sasa wakati mwingine lazima uwe mtaalamu kidogo kuweza kufuatilia kwa kina ili kuweza kujua kwamba aha, kumbe hapa kwenye wizara hii kuna bajeti ya sekta ya elimu, Wizara ya Elimu, Wizara ya Tamisemi na Wizara ya Maendeleo ya Jamii, ya Jinsia, Wazee na Watoto. Kwa hiyo tunafikiri kwamba labda ili kurahisisha na kuweka wazi zaidi, ni vizuri serikali ikafikiria namna ya kufanya classification iweze kufanya hii bajeti iwe wazi wazi na rahisi kufuatilia. Sasa sisi kama
Subscribe MCL Digital.